Inaonekana kama mnatisha sokoni.
Tunashusha nondo si za kawaida.
Mnashusha nondo. Acha utani. Wanakusikiliza wana Yanga.
Tunashusha nondo si za kawaida. Alafu niwaambie kitu kimoja. Pale Msimbazi tunachukua watu wawili.
Pale Msimbazi?
Tunachukua watu wawili.
Hapo hapo pale Msimbazi?
Tunabeba watu wawili ambao wao ndio tegemeo lao.
Ah, si kidogo. Wao
Ambao wao ndio tegemeo lao la muda wote.
Yaani kwamba ukiwaondoa Simba haipo.
Nikwambie kitu? Tunabeba tegemeo lao la muda wote.
Tegemeo lao la muda wote.
Na kuna mwingine alikuja kwa mkopo, anakuja kwetu.
Nondo kwa mnale kuja kwa mkopo alafu unaondoa wao wawili wa
Anakuja kwetu. Sasa hiyo kwetu ndio tutajua mwenyewe acheze ama kae benchi.
au asicheze. Unaweza tu mimia kidogo hata namba nini?
Hiyo sikupi jina lake, sikutajia.
Sikia hata namba.
Namba ya nini?
Alikuwa anacheza labda upande wa pili.
Mmoja anacheza nyuma, mmoja anacheza mbele.
Oh, hapo kila mtu amesoma kodi, mmoja anacheza nyuma, mwingine anacheza mbele.
Mbele. Sikutajii upande upi upande upi, lakini mmoja mbele, mmoja nyuma.
Uwezo ukatumia kidogo kingine.
Alafu mmoja ni
CV yake moja.
mwongozaji. Ninja yani. Pilot.
Pilot.
Anarusha pilot.
Sema hapo wenye akili wameelewa kwamba ni kiongozi.
Umeelewa?
Ni kiongozi. Kwa hiyo Zimbwe Junior.
Sijasema Zimbwe.
Kwa mtazamo ina maana ni Zimbwe.
Sijasema Zimbwe, nasema yani mchezaji ni kiongozi kwa sababu anaweza kama vile Aucho, si unamuona anahamasisha watu kama mfano Aziz Ki. Sasa ni yule ni kapteni, lakini anahamasisha watu. Na yule naye pale Simba naye anahamasisha watu.
Kwa hiyo ina maana subiri, kiongozi anahamasisha watu. Simba Zimbwe.
Ndio. Ndo anahamasisha watu.
Sijui sasa labda wajaribu kuambia watu kwamba Zimbwe.
Mbona hapo wengi bora anahamasisha watu?
Lakini tunayemjua sana ni Zimbwe.
We. Sababu mtaja wewe, lakini hiyo kodi kila mtu atafungua kwa wakati wake. Lakini nabeba mmoja ambaye ndo namba ya nyuma, mwingine namba mbili.
Bana
Hatari namba ya mbele kule, hatari huyo mtu.
hatari namba mbele huyo sasa.
Hatari unajua hata Marumo Gallants wale walikuwa wanashuka daraja, lakini kuna watu wazuri wanatoka. Yaani hata timu hapa hapa inayoshuka daraja, lakini kuna mchezaji anaweza akacheza Young Africans. Kwa sababu yeye ni anaweza kawa ni bora. Simba imeoza, lakini kuna wachezaji wengine sio wote waliooza. Wapo hata wawili ndio wao tunawabeba sisi, watakuja huko.
Sasa huyo wa mbele anacheza mido, anacheza pande gani hapo uwanjani?
Huyo baba wao wanamkosea. Sisi namba tutakayemweka wao hawezi kuiweka tunavyomweka sisi. Wao wanamkosea. Wao wanamchezeshaga ya winga.
Ni amna anacheza winga.
Sisi tunakuja kumweka kati.
Anacheza winga.
Tali baba.
Tani winga.
Ana miguu imejaa, miguu imejaa, likikimbia hilo, likikimbia hilo, likikimbia hilo, likikimbia hilo.
Namba
Piga mashuti hapa na Rufiji goli.
Ateba. Ateba au Kibu.
Sijui. Sijui. Wewe subiri utamuona brother.
Na Kibu Dennis au
Wewe subiri utamuona brother. Subiri utamuona brother.
Kibu sasa.
Kwa sababu sisi sasa hivi usajili wetu umetulia.
Umetulia.
Viongozi wametulia, wamerelax. Yani kwamba mashabiki tumerelax, hatuna shida, hatugombani. Lakini wenzetu leo unakuta nyumba ya pili, nyumba hii na nyumba hii wanagombana wenyewe kwa wenyewe, wanagombania kuvunja fito. Tunavunja sijui nini. Tumtoe fulani aondoke, fulani aondoke, lakini sisi tuli tuli tuli.
Mmetulia. Mmemaliza. Kuna balaa jipya linasajiliwa la nje, Bala Conte. Kila mtu analimba hilo jina. Vipi ukodi?
Sasa wewe Conte atacheza timu ambayo Conte lazima aje kucheza timu bingwa kwanza.
Timu bingwa.
Bingwa, timu iliyokuwa mabingwa lazima aje kucheza, alafu timu ambayo inatoa posho wakati wote. Hakuna sijui kwamba posho hazijatolewa sijui nini. Yeye mwenyewe unajua anauliza wenzie. Kama ni mchezaji wa Ivory Coast anawapigia simu wenzie. Bwana hapo nikija vipi? Anaambiwa hapa kwanza sisi hatuna shida ya posho.
Pesa ipo.
Pesa ipo, hakuna shida ya posho. Anaambiwa vipi? Anaambiwa njoo sehemu ya kulala njoo. Unajua Vic Town ni sehemu moja ambayo kuna nyumba karibia milioni. Yaani nyumba kibao ukizihesabu.
Nyumba milioni.
Nyumba kibao.
Huo si mji kabisa.
Si mji ndio. Avic Town ni mji mkubwa. Kwa hiyo wachezaji wa Yanga wanakaa mule, kila mtu ana nyumba yake hii moja.
Moja.
Na nyumba zimebaki zingine kibao ambazo watu hawaishi.
Hazina watu. Kwa hata mainfluencer mkaenda mkapata
My friends, tunaenda ile tulitoka Kigamboni. Kwa na mechi kule ya timu ya Kigamboni kule, lakini engineer alikuwa na timu yake na watu wengine wana timu yao. Tuliambiwa bwana, kama sasa hivi mnaona nyumbani mbali, mnaweza mkalala hapa. Sababu tukaenda zetu nani Avic Town mkalala, kwa sababu Avic Town nyumba zipo nyingi. Kwa hiyo wengine wamebaki Avic Town, wengine tumerudi. Kwa sababu Avic Town unajiachia, unajua Avic Town kama ule mji kama USA.
Acha bana. Mtu bana usitishe.
Ni kama ni USA ilivyojengeka. Avic Town.
Kwa hiyo unaweza kaenda honeymoon na mke wako Avic Town.
Unatulia tuli. Tuli Avic Town unatulia tuli.
Tuli.
Kwa sababu ile sehemu yani imetulia tuli. Mimi Nataka nioe mke wa pili. Mke wa pili naweza nikamwambia, nikaandika barua hapa Yanga, nikapewa nyumba pale nilale hata siku 7.
Acha utane basi.
Oh.
Kwamba Avic Town kuna hadi maeneo kwa gawia ma influencers.
Ipo nakwambia uwanja Avic Town unatembea hapa na kutoka Jangwani mpaka Mbagala hujafika, hujamaliza. Na miguu unatembea mpaka Mbagala hujapamaliza.
Sasa mtupe hii kodi, kuna mchezaji alikuwa wa timu fulani nikasikia mara kwenye amna amna vu akavuta akaleta upande wa pili. Nimesikia sikia au ni miongoni mwa wao wachezaji ulionitajia?
Sasa si ndio nimekutajia hapa kodi mdogo wangu.
Alikuwa kwenye umo umo.
Yumo umo umo tunabeba tunarudisha hapa.
Sasa huyo alikuwa ni wa timu fulani, inasemekana alikuwa hajamaliziwa kibunda.
Wapo.
Alikuwa timu hiyo hiyo.
Unajua nikwambie kitu. Huyo mchezaji namjua. Na mchezaji Simba alikuwa anaongea, wameongea naye. Na mchezaji hela aloitaka Simba wakawa wameitana kikao. Wamekaa kikao juzi. Watu karibia 17.
Kikao cha watu 17 kumdiscuss mchezaji mmoja.
Wamejadili mambo yao na wakaja ajenda ya kumjadili huyo mchezaji. Huyo mchezaji alikuwa anataka apewe dola 10,000 kwa mwezi.
Dola 10,000 kwa mwezi.
Ehe.
Kwenye amna amna kitanzania Milioni 30.
kama milioni 30. Ehe, Simba hizo hela hawana, wana dola 3,000.
Dola 3,000.
Kama milioni 7 hivi.
Milioni 7 hivi.
Mchezaji akasema mimi sio mchezaji, sio wa 4, siwezi kuja. Lakini kwamba uongozi wetu umepita naye.
Kibunda kipo.
Kibunda kipo, dola 10,000 anapewa.
Hamna tatizo.
Sehemu ya kulala ipo, gari lipo.
Kila kitu anapewa.
Akaambiwa pale wale ng'ombe unaona wanachinjwa ngamia ni pale pale ile klabu inayokutaka. Kakubali.
Kinawaka kila siku. Leo hii wazee wamekaa wakisema mara wasimguse tajiri, wasimguse Mangungo, wasitugawegawe.